Kampuni ya simu TTCL tumekuwa karibu nawe kwa kipindi kirefu kwa sababu wewe ni muhimu kwetu. Kwa kutambua uzalendo ndani ya nchi yetu, tunakuja kwako sasa kama shirika la mawasiliano Tanzania, TTCL Corporation. Kwa miundombinu na teknolojia tuliyonayo sasa, tunakuhakikishia wewe Mtanzania kukufikia popote ulipo, kukupatia huduma katika ubora wa hali ya juu na kwa gharama nafuu zaidi, huku tukizingatia usalama wa mawasiliano yako ya simu na hata internet. TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.
Ni uzinduzi mpya wa mafunzo kwa watumishi 950 wa kada za uhasibu kutoka katika mamlaka 185 za serikali za mitaa TAMISEMI wenye lengo la kuwajengea uwezo wahasibu wa mikoa ya Dodoma, Iringa, Kagera, Mwanza na Mbeya. Mkoani Mbeya, mafunzo hayo ambayo yamehusisha mikoa ya Rukwa, Songwe na Mbeya yamefanyika katika ukumbi wa hoteli ya Usungiro. Desderi Wenga ni mkuu wa mifumo kwa sekta za umma PS3.
Lengo la mradi wetu ni uboreshaji wa mifumo ya sekta za umma. Kwa hiyo tunafanya kazi katika sekta zote za umma kwa maana ya elimu, kilimo, afya, mazingira, maji na kadhalika, sekta zote za umma. Lakini zaidi tunahusika na mifumo ya sekta za umma. Kwa sasa tunafanya kazi kubwa ya kufundisha mfumo mpya wa EPICA kwa maana ya EPICA 10.2. Ni version ambayo ni mpya kabisa ya EPICA, na kama unavyojua EPICA ni mfumo wa fedha, ni mfumo ambao unasaidia masuala ya pesa zinazoingia na zinavyotumika kwa maana ya income and expenditure. Ndio mfumo huu wa EPICA unafanya kazi kwa maana hiyo. Kwa hiyo tunafanya mafunzo haya ya EPICA nchi nzima, na tunafanya kazi kwa sasa tumegawanya katika site 6. Kwa hiyo kuna Mbeya ambayo inachukua mikoa ya Rukwa, Songwe na Mbeya, alafu kuna site nyingine Dodoma, kuna site nyingine Mwanza, na site nyingine Kagera pamoja na Iringa na Mtwara. Kwa hiyo tumekusanya nchi nzima katika site hizi 6, kwa maana kwamba kila mkoa na halmashauri zake zote. Na lengo kubwa kama nilivyosema ni kufundisha watu kuhusu mfumo huu wa EPICA 10.2 ambao unatakiwa uanze kutumika tarehe 1 Julai, kwa maana kwamba mahesabu yote ya serikali ya serikali za mitaa kuanzia mwezi wa 7 yatafanyika kutumia mfumo huu na halmashauri zetu.
Huu mfumo tumeuiga wapi? Labda unaweza kutoa historia labda ya nchi ambazo zimefanikiwa katika kutumia mfumo wa EPICA.
Kwanza mfumo wa EPICA ni mfumo ambao umeoriginate kutoka Marekani. Kwa unaweza kuona ni nchi kubwa ambazo zimekuwa zinatumia mfumo wa EPICA. Chanzo chake ni Marekani, lakini nchi nyingi kama Zambia, Lesotho, Sierra Leone, Senegal, Nigeria pia wanatumia mfumo na unawasaidia sana. Na sisi Tanzania pia tumeutumia kwa muda mrefu, sema hatujaweza kuweza kuintegrate na kulink na mifumo mingine. Kwa sasa hivi tunafanya maboresho makubwa kwa maana ya kuunganisha na mifumo mingine yote, kwa sababu unapofanya expenditure, income and expenditure, lazima pia ujue revenue collections. Na sisi tuna mfumo wetu wa Local Government Revenue Collection Information System ambao tumeunganisha.
Nini lengo la mfumo huu wa EPICA 10.2 kwa wahasibu? Maka Mwinjaka ni ofisa katika ofisi ya Rais TAMISEMI kutoka makao makuu mjini Dodoma.
Lengo kuu ni kuwawezesha wahasibu hawa kuweza kutumia mfumo mpya ambao umeboreshwa, mfumo ambao unaweza kuongea na mifumo mingine yote iliyopo chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Tunaongelea mfumo ulioboreshwa kwa maana ya EPICA 10 toleo jipya la 10.2, tunaongelea mfumo wa PlanRep, tunaongelea mfumo wa ukusanyaji wa mapato, mfumo wa kielektroniki Local Government Revenue Collection System, tunaongelea mfumo wa FAS ambayo mifumo yote hii itakuwa inabadilishana taarifa. Kwa hiyo ni mategemeo yetu starting from July 1st, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7, halmashauri zote Tanzania bara 185 zitaanza kutumia mfumo huu. Mfumo huu kwanza umeboreshwa kwa maana ya kwamba tunasema ni web base. Ni web base maana yake mtu anaweza aka access akaweza kupata mfumo huu mahali popote, tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kwa maana mwanzo ilikuwa lazima tufanye installation kwenye kompyuta yake ili awe na client, lakini umeboreshwa. Kwa hiyo Na si tu mfumo huu, hata mfumo wa PlanRep, mfumo wa LGRCIS. Kwa hiyo ni matarajio yetu ufanisi, uwazi na uwajibikaji utaongezeka. Vile vile tukumbuke kwamba sasa hivi tunaachana na baadhi ya mambo katika halmashauri zetu. Tunaongelea TIS payment. TIS payment hatuhitaji mambo ya kuandika cheki, hatuhitaji mambo mengi. Tunachokifanya kwenye TIS ni kwamba mtu atakuja na details zake za benki, zitakuwa feeded kwenye mfumo wetu wa mapato, amini mfumo wetu wa matumizi huu wa Epicor, na moja kwa moja atapata fedha zake katika ile akaunti. Hatuna habari ya checklist, hatuna habari ya kuandika.
Kwa upande wao, baadhi ya wahasibu kutoka halmashauri mbalimbali ambao wamehudhuria mafunzo haya wanaelezea namna ambavyo watanufaika na mafunzo ya mfumo mpya wa Epicor 10.2.
Mfumo huu utakuwa na ufanisi kwa maana kwanza ni mfumo ambao utazihusu halmashauri zote 185 katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo katika mfumo huu mpya wa Epicor 10.2 utakuwa na manufaa mengi, kwa maana kwanza umeweza kutatua changamoto nyingi zilizokuwa zinatokea kwenye Epicor 9.05 na hii Epicor 10.1. Kwa hiyo wamejitahidi wataalamu kuangalia changamoto tulizokuwa tunazipata sisi wahasibu kwenye hii mifumo miwili, lakini wakaboresha sasa hizo changamoto.
Na katika eneo hili ambalo tupo sasa, tunahama kutoka kwenye Epicor 9.05 kwenda kwenye Epicor 10.2 ambayo iko ni web based na itakuwa imefanya mabadiliko makubwa ambayo yatatufanya tufanye kazi tukiwa kwenye vituo vyetu kwa ufanisi mkubwa, kwa maana ya upokeaji wa mapato, kwa sababu tena tutakuwa hatuhamishi fedha kutoka kwenye mfumo wa mapato LGRCIS kuexport kwenda kwenye Epicor. Itakuwa ina interface na mapato yatakuwa yanasoma moja kwa moja kwenye mfumo wa Epicor. Lakini pia kutakuwa hakuna nafasi ya kufanya malipo kama haujahamisha hela kwenda kwenye akaunti ambayo unatakiwa kwenda kulipa.
Mimi ni mhasibu upande wa matumizi na natumia mfumo wa Epicor. Mafunzo haya kwangu yana faida kwa sababu kuna maendeleo katika hatua za ukuaji wa hizo software. Kwamba nimeanza software, tuseme nilianza software ile ya 7.3.5, nikapata mafunzo tena ya software hiyo ya 9.5. Saa hizi nimefurahi pia nimekuwa invited kwenye software ya 10.2.
Itatusaidia zaidi kwa sababu mfumo wa Epicor 10 umeweza kuunganisha na mifumo mingine kama vile mfumo wa PlanRep, mfumo wa FASI, mfumo wa tunaambiwa mpaka mfumo wa GoTHOMIS, mfumo wa hospitali nao pamoja, itakuwa mifumo yote inawasiliana. Kwa hiyo hii itarahisisha vile mara ya kwanza kuwa tunatoa taarifa kutoka mfumo mwingine kuzipeleka katika Excel na kuweza kuziingiza katika mfumo wa Epicor manually. Lakini sasa hivi mifumo hii itakuwa inawasiliana. Kwa hiyo taarifa ya kutoka mfumo mmoja, kwa mfano mfumo wa mapato, Local Government Information System, unaweza ukatoka kule na ukawasiliana moja kwa moja na mfumo wa Epicor. Kwa hiyo hii itatusaidia sana. Na pia katika mfumo huu wa Epicor 10 imetusaidia kwamba udhibiti umeongezeka na uwazi umeongezeka. Kwa sababu gani? Mfumo wa Epicor 10 kulikuwa na mambo fulani ambayo tumekuwa tukiyalalamikia kwa muda mrefu, lakini sasa tunaona katika mfumo wa Epicor 10 hayo mambo yanakuja kutatuliwa. Kwa mfano udhibiti, kwamba controls zile katika mifumo ya
Haya ni mafunzo ya mradi wa uimarishaji mfumo wa sekta za umma unaotolewa na wawezeshaji kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa TAMISEMI kwa wahasibu wa mikoa ya Rukwa, Songwe na Mbeya, unaojulikana kama mfumo wa usimamizi wa fedha za umma Epicor toleo namba 10.2, ambao umefadhiliwa na Shirika la Maendeleo ya Kimataifa Marekani USAID. Mimi ni Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.